Bwana Abduli, mimi Rashid Chilumba wa DW, unaendeleaje?
Naam. Nashukuru Mungu ni huko.
Tumeona tukutafute, tunajua bado unapatiwa matibabu, lakini tukaona angalau tuzungumze, tusikie nini kilichotokea.
Ndio.
Sijui unaweza kwanza kutueleza kidogo nini kilitokea na ulikamatwa vipi?
Ilikuwa ni tarehe 30 nimesafiri kutokea Kigoma na nikafika Dar es Salaam tarehe 1 saa 10 usiku, lakini muda ambao naangalia utaratibu wa usafiri nikiwa tayari nimetoka kwenye geti la pale Magufuli bus stand, ndio akatokea vijana kama sita wakanivamia, wakaniambia tulia, usipige kelele, tulia. Awali nilikuwa nahisi ni vibaka, lakini nikaona jambo linakuwa serious zaidi nilivyoona kuna gari limesogezwa, Toyota Hardtop, milango imefunguliwa ya nyuma na ninalazimishwa kuingia kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikawa napiga kelele kupambana kuhakikisha kwamba siingii kwenye gari. Kwa hiyo nikawa naomba msaada hata kwa watu wa pembeni pale. Nawaambia jamani, naomba msaidie, mimi naitwa Abdul Nondo, njooni mnisaidie. Naomba mnisaidie jamani. Hakuna mtu alijitokeza. Sababu kulikuwa na bajaji pale, kulikuwa na bodaboda na kulikuwa na watu ambao wanaenda kupanda mabasi wasafiri, wengine wanafika, wengine wanaingia, lakini hakukuwa na mtu alijitokeza. Walinizidi nguvu.
Lilikuwa ni tukio la ghafla ama ulipata ishara tangu ukiwa safarini kuwa unafuatiliwa?
Hapana, ilikuwa ni tukio la ghafla. Sikuwa kabisa na fikra wala na wazo kwamba kuna mtu ananifuatilia, hata sikuwa kabisa na mawazo.
Waliokukamata walijitambulisha wao ni kina nani?
Hapana, hawakujitambulisha, kwa sababu hata ndio walivyoweza kufanikiwa kuniingiza kwenye gari. Nilichosikia ni kwamba wakilaumiana kwamba pingu ziko wapi, pingu ziko wapi, pingu ziko wapi. Baada ya kukosa pingu, walifunga kamba kwa nguvu sana. Mikono yangu walipeleka kwa nyuma ya mgongo, wakanifunga kamba na usoni wakanifunga kitambaa kunikaza sana. Kwa hiyo sikufanikiwa kuwaona, sikufanikiwa kuwatambua. Kwa gari liliondoka kwa mwendo mpaka likaingia sehemu likapaki. Wakanishusha, wakanifungua kamba ambayo walikuwa wamenifunga, wakanifunga pingu sasa, na vile vile nikiendelea kunifunga kitambaa machoni. Kwa wakanisogeza sehemu pembeni kidogo, kuna kama kibaraza fulani, wakaanza kunipiga piga sana magongo kwenye unyayo, kwenye nini mabega, kwenye joint za mguu, kuna magoti, kuna mapaja, wamenipiga. Lakini baadaye pia wakanifunga kuning'iniza juu juu, yaani walipitisha chuma mguu kwa mguu, alafu pingu akaiweka kwa chini, alafu kile chuma akakining'iniza juu. Kwa hiyo mimi nikawa naning'inia huku akiendelea kunipiga. Neno kubwa ambalo alikuwa ananiambia kwamba wewe si cha mdomo, naongea sana, sasa hivi tunakuua mshenzi. Kana nitukana matusi, yani matusi ya makali makali sana.
Na matukio yote hayo unafanyiwa ni nje ama ndani ya jengo?
Kuna sehemu kama gari liliingia likafunguliwa likaingia, alafu kapaki. Kwa hiyo mimi nikashushwa, nikafunguliwa ile kamba, nikafungwa pingu. Kwa nikasogezwa kwa pembeni tu, ndio nikaanza kupigwa na kupigwa pigwa hivyo mguu. Baadaye wakaniingiza kwenye gari hapo hapo, wakanishusha tena, wakanipiga, wakaniingiza tena kwenye gari na pingu nyuma. Lakini pale nikikaa nasikia kama pembeni kuna nyumba ambayo kuna watu wanaongea, lakini pale nikikaa nasikia kabisa kama kuna barabara ambayo magari yanapita, nasikia kabisa kama kuna ambulensi zinapita. Baadaye ndio wakawasha gari. Nimetembea umbali mrefu kidogo, tukaenda sehemu wakalibadilisha gari, safari ikaanza. Nimetembea gari kwa umbali mrefu sana, fika sehemu nikasimama, nikatolewa, jamaa akatoka akanivuta nje. Tukatembea umbali kidogo kutoka usawa wa gari kwa mguu, yes, kutoka usawa wa gari.
Kwa mguu?
Nikiwa natembea mimi nikawa nahisi kama nakanyaga kokoto, kama ni changarawe changarawe fulani hivi. Na baada ya kutembea mbali kidogo nikahisi mazingira ya upepo wa bahari na mawimbi. Nikanajua hawa watu labda wanaenda kunitupa baharini, kwa sababu wamenifunga kamba, wamenifunga macho, naenda kunitupa baharini kwenye kina, kwa nitakosa msaada, nitakufa.
Kwa makadirio kama unakumbuka, tangu ulipo kamatwa na hilo kundi la watu hadi unapelekwa kwenye ufukwe wa bahari, Ilipita kitambo cha muda gani?
Muda ambao mimi lile gari linawashwa kutoka lilipokuwa limepaki muda mrefu, waliwasha redio, na redio kuna kipindi cha Clouds kilikuwa kinazungumza mchezo, na akasema kipindi hichi tutakuwepo hapa mpaka saa 5. Sasa nikahisi kama tutakuwepo mpaka saa 5, nikahisi hiyo ni either saa 2, ni either saa 3, ni either saa 4 katika hiyo huo muda. Kwa mimi nilihisi kwa sababu Clouds walikuwa wamesema tutakuwepo mpaka saa 5. Kwa nikahisi yeye either saa 2, so ilikuwa ni kipindi cha mchezo. Either saa 3, either ni saa 4, kwa katika masaa matatu. Kwa hiyo waliponipeleka mpaka hapo, akaniambia kaa chini, nikakaa chini. Akaniambia usigeuke, ukigeuka na kugonga risasi. Na mimi sikugeuka. Akachukua kama kisu, akakata kamba ambayo amenifunga kwenye mkono, akakata kamba ambayo amenifunga, yani kitambaa ambacho amenifunga kwenye macho. Kwa hiyo wakanambia ukitoka hapa moja kwa moja nenda nyumbani, usipite sehemu yoyote, wala tusikusikie unahadithia popote, tusikusikie sauti lako kwenye chombo cha habari chochote. Kama tuliweza kukukamata na sasa hivi umekuwa na sisi, tunaweza tukaamua hapa tukakuua. Kwa hiyo ukiondoka, nenda nyumbani, tulia, hata kusikia sikia makelele, wewe nenda katulie. Ukiendelea tutakukamata mara pili, maana yake tutakuua. Nikaona kama kuna gari,
Lakini ulikuwa unaweza kutembea mwenyewe?
nilikuwa naweza kutembea mwenyewe, lakini kwa kazi sana, kwa sababu kumbuka walikuwa wamenipiga sana na marungu yao, yani magongo makubwa kwenye joint, kwenye nyayo za mguu, kuna miguu. Nikikanyaga nilikuwa naumia sana, lakini nilikuwa nachechemea. Nikaingia porini, nikakimbia, nikatokea upande wa pili barabara. Kuna sehemu kuna gari imeandikwa Coco Beach.
Na huu ni ufukwe maarufu wa Dar es Salaam wa Coco Beach?
Coco Beach, Coco Beach ndio hiyo. Nikatokea upande wa pili ambapo kuna gari imeandikwa security, alafu kuna nyumba moja ya ghorofa pembeni na geti. Nikanasimamisha magari ya Islamu, nikaenda kuomba msaada kwenye hiyo nyumba, stili hakunipa msaada. Akaniambia ondoka, nenda huko utapata bodaboda tukusaidie. Fika huko mbele ndo nikapata bodaboda, alienda kuita bodaboda wenzake watu kama watatu, wakaja wakanihoji hoji pale kutengeneza uaminifu. Akaniambia basi haya, bodaboda mmoja bali kunibeba, akaniambia nakupeleka wapi nyumbani kwenu? Nikamwambia hapana, siwezi kwenda nyumbani kwa mazingira yangu, kwa sababu nahitaji msaada wa kimatibabu. Kwa hiyo ibidi nimwambie nipeleke Magomeni katika ofisi yetu ya chama, kwa sababu sikuwa na simu, simu zangu alichukua. Kwa hiyo sikuwa na uwezo tena kufanya communication na mtu yoyote.
Abdul, kwa nini hukuwaomba wakupeleke moja kwa moja hospitali?
Wanane,
Bodaboda waliojitokeza kukusaidia badala ya kupeleka ofisi za chama.
kwa sababu waliniambia hospitali siwezi kupata matibabu mpaka PF3. Kwa hiyo option kubwa niliona nipeleke ofisi ya chama. Kwa hiyo nikapokelewa na mlinzi, mlinzi akafanya mawasiliano na viongozi. Viongozi akaja kuchukua pale kuniona na kupeleka hospitali ya Aga Khan.
Umeumia kiasi gani Abdul mwilini?
Nimepata maumivu ya mabega, mgongoni, so ulikuwa unanipiga magongo. Ukiangalia mabegani kwangu kama kumevia damu. Lakini pia mguuni, kwenye magoti, ukiangalia ni kama pigwa sana.
Abdul, unaweza kulielezea tukio hili kwa namna gani? Unaweza kulitaja kuwa ni tukio la utekaji nyara?
Ni utekaji kwa sababu utaratibu wa ukamataji unafahamika kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, namna nilivyokamatwa mimi na namna ambavyo nilikuwa handled, ni utekaji.
Unawajua ni kina nani pengine waliokuteka, na katika mazungumzo yao wakiwa na wewe unaweza angalau kufikiria sababu zilizopelekea wewe kukamatwa kwa nguvu?
Kikubwa wanachozungumza mimi ni cha mdomo, fanya mdomo, naongea ongea sana. Sasa hivi tunakuua tu wewe. Sasa ukiniambia cha mdomo naongea ongea sana, unawaza naongea ongea sana dhidi ya nani? Kuweza kujua ni watu gani, kwa sababu mimi nilikuwa nimevishwa, nimefunikwa macho na kitambaa kwa kunikaza sana, kwa sikuweza kabisa kutambua.
ni watu gani.
Viongozi waandamizi wa chama chako wamelihusisha moja kwa moja jeshi la polisi. Baadhi wamekwenda mbali kabisa, wanasema huenda polisi ilihusika. Unaamini hivyo?
Naweza nikasema kwa sababu awali mimi sikuwa na hiyo idea, lakini baada ya kutoka nilionyeshwa picha ya gari ambalo lilipigwa picha na viongozi katika kituo cha polisi cha Gogoni, lakini kwa mazingira ya ile picha na lile gari, kwa sababu mimi nimewekwa kwenye gari, halikutoka tangu lilipopaki mpaka lilivyotoka, kama lilileta ile gari saa 11 au saa 12 asubuhi, manake ile gari halikutoka tena mpaka usiku. Kwa hiyo kama gari alipiga picha pale, naamini ndio gari ambalo mimi nilikuwepo, lakini hata mazingira ambayo nilikuwepo nilijaribu kuyasimulia, watu wakarelatisha mazingira hayo na kituo cha polisi cha Gogoni, kwa sababu pale mimi nilikuwa nasikia ambulance. Watu wakasema hizo ni ambulance, wakasema ni ambulance za hospitali za Mloganzila. So mimi nilikuwa nasikia ambulance kila dakika ngapi zikipita, ni ambulance, nasikia ambulance, ambulance. Lakini nikawa nasikia highway ya barabara, wanaambia hiyo ni barabara Morogoro, kwa sababu kile kituo kiko karibu na barabara. Kwa hiyo kwa mazingira namna hiyo ndio nikasema kwa sahihi.
Hiki sio kisa cha kwanza cha wewe kutekwa nyara. Utakumbuka miaka kadhaa pia uliwahi kutoweka na ikasemekana umetekwa nyara. Tofauti ya kile kilichotangulia na hiki cha sasa ni ipi?
Tofauti yake kile kilikuwa ni umbali mrefu kutoka Dar es Salaam to Iringa. Lakini tofauti ya hiki ni kwamba ni ndani ndani humu humu, lakini hiki kimekuwa na vitisho vikubwa sana, kwa sababu hiki walikuwa wananiambia tunakuua, na hii tunakuua, yani leo tunakuua. So hiki nilikuwa na hofu sana. Ile tukio la awali ilikuwa kama ni geni kwangu, kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo halikuwa halijaanza kuwa na series ya matukio mengi, lakini hili langu limetokea kukiwa nyuma kuna series ya matukio mengi, na wengine hata hawajaonekana, wengine walikutwa wameuawa. Kwa hili tukio kwangu lilikuwa na hofu kubwa,
Kile kisa cha kwanza kilihitimika kwa namna ambayo ilileta sintofahamu, naweza kusema, kwa sababu taarifa nyingine ikiwemo kutoka ndani ya vyombo vya usalama ilikuwa inasema ulijiteka nyara mwenyewe. Unaamini maelezo kama hayo yanaweza kujitokeza pia kwenye kisa cha sasa?
kwa sababu inawezekana, kwa sababu lile tukio la awali nilipelekwa polisi moja kwa moja na nikawa chini ya ulinzi wa polisi. Na tukio la kwanza sikupata majeraha kama ambayo ina sasa hivi. Sasa tukio hili majeraha yamekuwa mengi na mpaka sasa hivi nipo hospitali. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kariratisha hivyo kwamba nimejitaka mwenyewe, atakuwa ametumia akili yake na uhuru wake kufikiria, na siwezi nikamwaminisha vile ambavyo nataka kuamini. Jambo kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru Watanzania wote kwa dua zao, wote waliopaza sauti zao. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kweli. Tuombee tu mema na hali njema baada ya.
Una hofu na maisha yako kutokana na mkasa huu uliokupata hivi karibuni?
Ya, na hofu kwa sababu imagine mtu anakuambia tunaweza tukakufuata siku nyingine yeyote, muda wowote, sehemu yeyote. Anakuambia kama tumeweza kukuchukua hapa, hakuna aliyokusaidia, hakuna aliyokuona, na mpaka leo tupo na wewe hapa bila kujua hao wengine wako, bila ndugu zako, rafiki zako, watu wako kujua uko wapi. Siku yoyote tunaweza tukaamua kukamata popote. Kwa hofu lazima iwepo, kwa sababu unakuwa unatembea ujue hatima yako, unatembea unajua aidha watatokea tena sehemu nyingine. Kama waliweza kumchukua pale Magufuli bus stand na watu wakiwa wanaangalia, hujapiga kelele sana, na watu wakiwa wanaangalia pale, kulikuwa na bajaji, kulikuwa na bodaboda, lakini hakuna alijitokeza. Kulikuwa na abiria wanatoka wanaingia. Kwa mazingira hayo hofu lazima iwepo, kwa sababu mazingira ambayo mtu anaweza akakuvamia tena sehemu nyingine siku yoyote muda wote.
Tukio hili litaathiri chochote harakati zako za kisiasa ukiwa kiongozi wa tawi la vijana la chama cha ACT Wazalendo?
Sioni kama litaathiri, kwa sababu majukumu ambayo nimekuwa nikiyafanya mimi si majukumu ya kusema kwamba ni mabaya. Ina maana kwamba kama kuna mtu amekuja kunikamata mimi kwa kuniambia mimi najifanya na mdomo, unajiuliza maswali, ni mdomo gani ambao mimi nimeonyesha? Kwa hiyo kwa mazingira haya ni kwamba Hata ukisema ukae kimya, bado kama unataka kukuua, kukamata, atakukamata tu. Kama unataka kukuteka, atakuteka tu. Kwa sioni kama kuna athari yoyote ambayo nitaipata, labda nitakuwa na hofu, labda nitaacha, au kama nitakwiti shughuli ambazo hazifanyi. Siwezi kufanya hivyo.
Abdul Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ya chama cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo, shukrani sana kwa kuzungumza na idhaa ya Kiswahili ya DW.
Asante, nashukuru. Kila la heri, nashukuru sana Watanzania